Kanisa ni mali ya Mungu. Hakuna mtu ambaye ana umiliki wa kanisa. Kwa kanisa pia sio jengo. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo tunapozungumzia kanisa, ukizungumza maana ya jengo ni tafsiri ndogo. Kanisa ni mwili wa Kristo. Ndio maana wewe ni kanisa la Mungu. Ndio maana kuna mahali Biblia inasema hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa mwili wako wewe mtu wa Mungu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa katikati ya mwili wako. Kwa tunaishi, tunatembea, wewe ni hekalu. Ndio maana unapouharibu mwili wako kwa vitu tofauti tofauti, maana yake unaliharibu ni hekalu la Mungu. Mungu ametupa miili yetu kwa ajili ya kumtukuza, ni hekalu. Ndio maana anasema ninyi ni kanisa. Kwa tunapoishi, tambua ya kwamba miili yetu ni hekalu la Mungu. Miili ambayo Mungu ametupa ni hekalu. Kwa hiyo usiku na mchana, siku zote, tambua ya kwamba mwili ambao Mungu amekupa ni hekalu. Mwili ambao Mungu amekupa ni hekalu. Unapoishi, unatembea, wewe ni hekalu la Mungu. Maana yake ukiwa mahali popote, wewe ni madhabahu ya Mungu, wewe ni hekalu la Mungu, wewe ni kanisa la Mungu. Huo uwe ni utambulisho wako, na ukifahamu ya kwamba wewe ni hekalu la Mungu, ukifahamu ya kwamba wewe ni mwili na ni kanisa la Mungu, kuna baadhi ya vitu hatutakukataza kwa nguvu, utaacha mwenyewe kufanya, kwa sababu wewe ni mwili, ni mwili na ni kanisa la Kristo. Kwa kama wewe ni kanisa, maana yake viko vitu maalumu ambavyo kama kanisa inabidi ufanye. Ndio maana kuna wakati Yesu akawaambia, je, hamkujua kwamba nyumba yangu ni sehemu ya sala? Maana yake unaweza ukautumia mwili wako kwa matumizi tofauti na Mungu aliyokuumbia. Kama wewe ni kanisa, mwili wako ni kanisa. Kazi ya mwili wako kama kanisa ni kumtumikia Mungu, ni kumrudishia Mungu utukufu. Maana yake ukianza kuishi tofauti na kile kitu ambacho mwili inabidi ufanye ni tofauti. Mungu akubariki sana. Tambua ya kwamba wewe ni kanisa la Kristo. Amen.